Na tukisonga mbele, walimu wa shule ya upili ya Mang'u wanakumbuka marehemu Rais Mwai Kibaki akiwa mwanafunzi mtiifu na mwenye nidhamu ya hali ya juu. Walimu na wanafunzi shuleni humo wameungana na wananchi kumwomboleza Kibaki, wakisema watapanda miti 300 kesho, siku ya ibada ya mazishi ya rais huyo mstaafu. Ngina Kirori alikuwa shuleni Mang'u na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ndipo marehemu Kibaki alipopata elimu yake ya upili. Yeyote asijue atakuja kuwa rais wa tatu wa jamhuri. Kuna kila ithibati hapa kwa Kibaki alikuwa mwanafunzi mwenye bidii na aliyeandikisha matokeo mazuri kwenye mitihani yake.
He was intelligent. He passed his examinations very well. And he also displayed a good character. And apart from discipline, he was resilient.
Kibaki alianza safari yake ya shule mwaka wa 1936 katika shule ya Kimisheni. Baba yake na mama yake walimpeleka shuleni kwa sababu hakuwa mkulima mzuri. Mwaka wa 2009, Kibaki alitembelea shule ya Mang'u siku ya tuzo ya wanafunzi. Baada ya sherehe hiyo, alipanda mti huu ambao umebaki kama kumbukumbu ya jamii ya shule ya Mang'u.
And then when he came, surely he asked with his characteristic gesture, "Na hii mti ni gani?" So they beckoned at me, "Mwalimu, just exactly what I'm doing." So I came near and then I went close to him like I had been instructed. So I told him what the tree is called in Kikuyu.
Mara ya mwisho Kibaki kutembelea shule ya Mang'u ilikuwa mwaka wa 2010, akiahidi walimu na wanafunzi kujenga ukumbi. Na mwaka wa 2017 ukumbi ulikamilika ingawa hakuweza kufungua kwa sababu za kiafya.
Facility that is helping us a lot because the 2,213 students, that is where we normally assemble.
Vijana walioko shuleni wameapa kuendeleza rekodi ya Kibaki kimasomo na hata moyo wa kusaidia jamii.
Of course, being in Mang'u, you look forward to your old boys. He's one of my, I'd say, role models. I want to go to his heights and achieve, if not what he achieved, more than what he achieved.
Hapo kesho shule ya Mang'u imejiandaa kupanda mti 300 kwa heshima ya mwanafunzi wa zamani na rais mstaafu Mwai Kibaki. Ngina Kirori, NTV.